CCM, waheshimiwa madiwani, viongozi wote wa serikali, ndugu wananchi. Kwa majina yangu kama alivyotambulishwa naitwa ASP Rosemary John Kitwala, ni afisa ushirikishaji wa jamii. Niko hapa namwakilisha kamanda wa polisi wilaya Kariakoo. Kwa hiyo mimi niko upande wa ushirikishaji wa jamii. Nimeongozana na maafisa wa polisi kata, kuna afisa wa polisi kata ya Kariakoo na kuna afisa polisi kata ya Jangwani. Kikubwa sisi tunakumbushana, sisi kazi yetu kubwa kuhakikisha tunasimamia sheria na tunahakikisha usalama wenu wa mali zenu na nyinyi wenyewe, lakini tunasaidiana na kikubwa zaidi, kwa mujibu wa katiba ya nchi ibara ya 28, kila mwananchi ana haki ya kujilinda mwenyewe na kumlinda jirani yake. Lakini sambamba na hilo, tuna sheria ndogo ndogo za halmashauri. Kwa hiyo tunawakumbusha wanakariakoo kushiriki katika vikundi vya ulinzi shirikishi. Ni nyinyi wenyewe mtakaa na wenye viti wenu mtaamua utashiriki vipi, aidha utawezesha au utaingia mwenyewe katika kulinda. Kwa hiyo niwatake sana wanakariakoo kupitia hili swala ni la muhimu sana. Tunapokaa hapa ni kutokana na amani na ulinzi uliopo. Kwa hiyo tunaposhiriki katika vikundi vya ulinzi shirikishi inasaidia sana kwa wale watu ambao wenye nia mbaya wanakuwa hawafanyi ule uhalifu. Lakini sambamba na hilo, tunaomba mtupe taarifa za uhalifu. Mtupe taarifa za uhalifu ili tuzifanyie kazi. Kuna mamangu hapa amelalamika, lakini ni swala dogo, si tuliko ndani ya uwezo wetu, tutalishukulia. Nimeshachukua namba yake ya simu, lakini naomba nitoe namba yangu kwa chochote utachokutana nacho kuhusiana na jeshi la polisi, unalalamika hujatendewa haki, namba yangu naomba niitoe ili msipate shida. Sisi tupo kwa ajili yenu. Namba yangu ni 0714 0714 51 09 45, 0714 51 09 45. Sambamba na hilo, kutokana na muda, naomba nimlete kwenu afisa polisi kata ili mtambue. Yeye ndo anakuwa karibu sana na nyinyi, kwa sababu mimi wakati mwingine nakuwa kwenye kata zingine, nasimamia kata tano. Inspekta Kachila.
Elekaka nango eh? Le grand ninja.
Awi. Mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Titus Kachila. Mimi ni polisi kata wa Kariakoo. Nipo hapa kukazia kidogo alichokisema afande. Kwanza naomba vijana wa ulinzi shirikishi wa Kariakoo Mashariki wasimame hapa tuwatambue. Wale vijana wetu wa ulinzi shirikishi wasimame. Na waleta hawa vijana hapa mbele muwatambue. Miezi mitatu minne iliyopita tuliuisha kikundi hiki cha ulinzi katika mtaa huu, lakini kumekuwa na kusitasita kushiriki katika kuwezesha hiki kikundi katika mtaa wetu. Kuna changamoto zimesemwa hapa za bajaji za nini. Kuna changamoto ambazo nyinyi kama mtaa mlibidi muwe mnazitatua wenyewe kwa kutumia hawa vijana ambao jitolea kuimarisha ulinzi, na kuna kero ndogo ndogo ambazo zipo kwenye mtaa. Hawa ndo wangekuwa maajenti wetu ama mawakala wetu ambao wangeweza kusimamia. Kwa nini mambo mengine yanatokea? Ni kwa sababu tunakosa ulinzi wenyewe katika mitaa yetu. Awi hapa katika wageni waliokuja leo, vile vile tunaye mwakilishi wa mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Hebu simama bwana Biliji. Huyu bwana kwa nini ameitwa, amealikwa hapa? Vile vile naye atuambie, kumekuwa kuna changamoto kubwa sana watu wenye maduka kushiriki katika ulinzi. Wao wamekuwa ni watu ambao wajumbe wakipita kwenye uwezeshaji wa hivi vikundi, wao wamekuwa ni watu ambao hawashiriki, lakini ana uwekezaji wa mamilioni ya pesa, anafanya biashara kwa sababu ya usalama.
Uliopo. Kama unaweza ukawekeza milioni 10, milioni 50, ulinzi ni part and parcel ya jamii yetu na usalama. Kwa maana gani? Unabidi tuimarishe ulinzi ili biashara na changamoto mbalimbali zisiweze. Wateja wanakuja kufunga mizigo na nini, kunakuwa kuna changamoto, mtu hawezi kufika, kuna vibaka, uhalifu mdogo mdogo hatukatai hupo, lakini kwa kutumia hawa, hiki kikundi kimesimama tunavyoongea sasa hivi, kwa kutumia hawa ulinzi shirikishi wetu katika mtaa, kuna changamoto tunazitatua. Wito wangu kwa wananchi, kuna kiasi ambacho kilipitishwa, nafikiri wananchi wa hapa wanakifahamu. Sisi tunasimamia makubaliano ya kikao cha wananchi makubaliano, tunasimamia makubaliano. Sisi hatushiriki katika makusanyo ya pesa wala kwa pesa kwa namna yoyote ile haitufikii sisi. Mwenyekiti wa serikali za mtaa ana jukumu la kulisimamia hilo. Sisi tunasimamia makubaliano, na vile vile nafasi yetu pia tunaomba ofisi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa ituletee majina ya watu ambao wanashindwa kushiriki tuweze kuchukua hatua. Awi wito wangu watu wa maduka, mshiriki katika ulinzi. Tunasubiri majina ya kaya ama sehemu za biashara ambazo wanashindwa kushiriki katika ulinzi. Awi. Kwa hiyo sisi kwa nafasi yetu tumejipanga, tunatoa elimu mara kwa mara, tumekuwa tukitoa elimu, lakini vile vile tunasubiri majina ya watu ambao wamekuwa hawashiriki ili tuweze kuchukua hatua. Baada ya kikao cha leo, ningependa hiki kikundi kuanzia leo jioni kianze kufanya patrol ulinzi wa mtaa wetu, na wananchi wote wa Kariakoo, wito wangu mshiriki katika kuwezesha hiki kikundi. Kuwezesha kwa namna ipi? Mwenyekiti anafahamu na wananchi wote hapa naamini mnafahamu makubaliano yaliyofanyika. Kama kuna mtu afahamu ndio tuelezane hapa. Mwenyekiti wa serikali za mtaa atakuja kukumbusha makubaliano yaliyofanyika. Awi sisi kwa nafasi yetu tutachukua hatua, tutasimamia sheria kwa yoyote ambaye atashindwa kutekeleza amri hii. Awi baada ya kusema hayo, nashukuru kwa nafasi hii. Asante.